Shule ya msingi ya Tusiime imeibuka kidedea katika matokeo ya mtihani wa darasa la saba kwa kutoa mwanafunzi bora wa kike ikiwa ni pamoja na wanafunzi watano katika 10 bora. Mwananchi Digital imekutana na mkurugenzi wa shule hiyo ambaye alikuwa na haya ya kueleza.
Mafanikio haya kwa kweli ni mafanikio mazuri sana na ni juhudi hasa za uongozi wa shule pamoja na wazazi na wanafunzi wetu kwa ujumla, kwa jinsi tulivyokaa pamoja na kufanya kazi kwa juhudi na kwa kumaanisha. Tumekuwa na mipango mizuri toka mwanzoni mwa mwaka huu, na mpaka kufika mwezi wa 4 tulikuwa tayari tumeshamaliza kumaliza syllabus, kwa maana kwamba tumeanza kufanya kazi za marudio, kufanya marudio vizuri kwa umakini na kwa weledi zaidi kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7 na wa 8, ambapo tumeweza kuingiza watoto hawa kwenye chumba cha mtihani mwezi wa 9 wakiwa tayari wamejiandaa vizuri.
Kuhusu ushauri wake katika serikali anasema.
Kwa mara ya kwanza sasa serikali angalau imeweza kulisikia kilio chetu kwamba inatushindanisha sasa kwa kumaanisha kwamba inapanga shule 10 bora kwa kuangalia wingi wa watoto madarasani. Na hii hasa ndio kilikuwa kilio chetu. Huu mfumo wa PPP, Public Private Partnership, uwe ni wa kumaanisha tuendelee kufanya pamoja ili tuhakikishe kwamba tunatoa elimu kwa Watanzania wote.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo akaeleza.
Tumepokea matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2016. Kwa kweli matokeo tumeyapata ghafla, lakini kwa kweli ni mazuri na tumeshtushwa sana na matokeo ambayo tumeyapokea leo. Tunamshukuru Mungu kwa hili, maana pia kabla hatujaanza maandalizi ya watoto tulimtanguliza sana Mungu, lakini tunashukuru leo kilichopatikana kwa kweli tumeridhika, walau tumefurahi.
Aidha, mwanafunzi Justin Gerard akaelezea hisia zake za kuwa mwanafunzi wa kwanza wa kike katika mitihani hiyo.
Nilifurahi kwa sababu baba na mama wote walikuwa wako kazini. Kwa hiyo nikaendelea tu kawaida. Yaani nikaa nimebaki hapo namshukuru Mungu tu kwa sababu ya hayo matokeo. Basi ndio nikawasubiria usiku walipokuja jioni, ndio tukawa tunaongea.